Na karibu kwenye Mshikemshike Viwanjani. Yes, leo ni Juni 7, 2016, 2021. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Bwana, mambo vipi?
Bana sawa.
Poa.
Mko sawa sawa?
Bana Mungu mwema.
Kwa sasa.
Mambo yanaenda eh?
Ndio.
Vizuri. Bwana, karibu tuianze safari ya dakika 60 ya Mshikemshike Viwanjani, ambapo kubwa kabisa hii leo ni kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, kinaendelea na mazoezi jijini Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa kimataifa kirafiki wa kalenda FIFA dhidi ya Malawi utakaochezwa Juni 13 mwaka huu katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mpaka sasa ni wachezaji watatu pekee ambao hawajajiunga na kambi ya Taifa Stars, ambao ni nahodha Mbwana Samatta, mshambuliaji Simon Msuva pamoja na kiungo Novatus Dismas.
Ni siku ya pili ya mazoezi ya kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kwa ajili ya kujiandaa ama maandalizi ya kuelekea mchezo wa kimataifa wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Malawi. Tayari kikosi kimekuwa na wachezaji takribani 24 ambao wameripoti tangu hiyo jana na kuanza mazoezi rasmi, huku wachezaji watatu ambao pengine unaweza kusema wako njiani kuja ni wachezaji ambao wanacheza nje ya nchi, kwa maana ya nahodha Mbwana Ali Samatta, lakini pia yupo mchezaji Simon Msuva pamoja na kiungo ambaye anacheza kule Israeli Novatus Dismas, ambao wao hawajafika katika kambi hii kwa maana ya kutimiza idadi ya wachezaji 27 ambao wameitwa. Lakini pia katika kikosi hiki ambacho hivi sasa kinafanya maandalizi ya kutengeneza muunganiko kwa maana chemistry, unajua wachezaji wanatoka katika timu mbalimbali, kwa hiyo wanapokutana hapa mwalimu lazima atengeneze aina ya mfumo ambao atautumia katika michezo ya kufuzu, lakini pia mchezo huo wa kirafiki dhidi ya Malawi. Kuna mabadiliko kidogo yametokea kwa upande wa mchezaji, alikuja hapa kuripoti mchezaji Bryson Raphael, kiungo kutoka Azam FC. Yeye kwa mujibu wa madaktari wa timu ya taifa na yeye mwenyewe alivyoeleza kwamba alikuja anasumbuliwa na tatizo la kifundo cha mguu kwa maana ya enka, na hivyo kumruhusu kwenda kuendelea na matibabu kwa takriban wiki mbili, lakini sasa nafasi yake imezibwa na mshambuliaji ambaye pia anamudu nafasi ya kiungo na winga, anacheza nje ya nchi kwa maana ya Yohana Mkomora ambaye ndio ameziba nafasi hiyo, na timu itakuwa inafanya mazoezi kwa session mbili, kwa maana mara mbili kwa siku, asubuhi na jioni. Hii yote mwalimu kuhakikisha kikosi kinakuwa bora na kuimarika zaidi na wachezaji kuweza kuelewana, kwa maana kutengeneza ile chemistry ya kuelekea katika mashindano muhimu kabisa ya kufuzu. Lakini kubwa ni wachezaji wanaonekana wako katika hali nzuri, wanafanya kile ambacho mwalimu anawaagiza, na kama kawaida tukishuhudia hapa wachezaji wakionyesha kwamba wana uhitaji wa mechi yoyote ambayo itakuwa mbele yao, na hasa wakianza na mechi dhidi ya Malawi. Lakini mwalimu atapata fursa kuzungumza siku mbili zijazo kuhusiana na kile ambacho anakiona kiufundi na kuelekea mchezo wenyewe dhidi ya timu ya taifa ya Malawi. Huu ni mchezo wa kirafiki kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, na tutacheza nao Malawi hapa jijini Dar es Salaam katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa hiyo hilo ndio kubwa linaloendelea katika mazoezi ya timu hii ya taifa katika uwanja huu wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Mimi ni mwanamichezo wako Crispin Malangu Hauli wa Azam Sports.
Naam, ripoti hiyo ya Crispin Marango Hauli, ambapo hii leo ametembelea kambi mazoezi ya timu ya taifa ya Tanzania. Katika sehemu ambayo sijaelewa ni replacement ya Bryson David pamoja na Mkomora. Mkomora ni mshambuliaji pase. Bryson David ni kiungo tena mkabaji. Sijaelewa hapo. Sijui wenzangu nisaidieni kunielewesha, maana nyinyi ni wachambuzi.
Ukiangalia kikosi ambacho kimeitwa kwa upande wa timu ya taifa, kikosi cha awali kabla haya mabadiliko ambayo yamefanyika, unaweza ukaangalia idadi ya wachezaji wangapi ambao wanacheza katika eneo la kukaba na aina ya mahitaji ama maingizo ambayo mwalimu anahitaji. Pengine ni namna ambavyo mwalimu anahisi amekosa mtu ama anahitaji mtu ambaye anaweza akawa na chaguo la ziada katika hilo eneo, kwa maana la labda kiungo ambaye anakwenda kuattack zaidi kuliko ambaye anakaba, kwa sababu labda mazoezi ambayo ameyafanya ama watu ambao wamefika kambini ni watu ambao wanaonekana kutokuwa na hizo instincts ambazo anazitaka. Na ukumbuke huyu mwalimu sio mara ya kwanza kuja Tanzania. Alikuja akaondoka amerudi. Kwa hiyo nafikiri kuna kile kitu ambacho yeye No.
Salama bwana, acha siasa. Bryson Kwa Mkomola.
Yaani hivi, naomba nirudie tena. Unajua unaposema kwa nini ametoka mshambuliaji pasi ameingia labda kiungo mkabaji. Inategemea pia na mahitaji yako ambayo unahitaji. Timu zilishaingia kambini kabla. Mazoezi wamefanya. Kwa mwalimu na kitu ambacho amekiona ambacho kimemiss, labda anahitaji mtu ambaye ana hizo instincts ambazo anazihitaji.
Rashidi, Bryson kwa Mkomola.
Kwa sababu yeye ndio mwalimu unajua. Kwa hiyo ni ngumu kuweza kumsemea moja kwa moja nini ambacho anataka kuitengeneza, sio?
Ndio.
Ukiangalia rekodi kubwa ya timu yetu ya taifa, tumekuwa tuna uwezo mkubwa wa kuzalisha viungo kuliko washambuliaji na tumekuwa na idadi kubwa pia. Unajua kuna kitu kimoja bana. Unajua kuna vitu kama umeifuatilia hii Ahmed. Unajua sisi tuna siasa ya mpira Tanzania ina nguvu kubwa sana ya kuweza kufanya selection ya wachezaji kiasi ambacho kuna muda inabidi mwalimu awe huru kuweza kuchagua wachezaji ambao anawahitaji. Kimsingi unajua ipoje? Kuna mchezaji anaweza kuwa na kiwango bora kutoka Azam, Simba, Yanga, pengine na Namungo. Sasa katika hiyo nafasi mwalimu anahitaji mchezaji mmoja ama wawili. Lakini kutokana na ukubwa wa siasa ya mpira tuliokuwa nao, sisi ni wakubwa kwenye siasa ya mpira, ni wakubwa sana. Tumekuwa tukiselect wachezaji kutokana na matakwa yetu, na mwalimu kwa sababu ukubwa tuliokuwa nao analazimika kufuata vile namna ambavyo tunataka. End of the day tunakuwa tunafeli. Lakini
Inawezekana kocha ameshaona tayari nina Mudathiri, tayari nina Muzamir, tayari Novatus Dismas anakuja. Kwa hiyo sina haja tena ya kuendelea kuwa na viungo wakabaji wengi. Kwa hiyo Bryson kama kaondoka, anyway wacha nichukue Mkomola ili na yeye pia Mkomola aendelee kukua zaidi kwenye mazingira. Kwa hoja hiyo naweza nikaielewa, lakini kwa maana ya
Ahmed, yani ukiniambia ameletwa Mkomola kama sehemu ya replacement ya Bryson, kwangu mimi si sawa.
Ndio unaulizia
Subiri sasa. Kwa nini nilikujibu vile? Ni kutokana na mahitaji ya mwalimu. Nisija kuzungusha.
Sasa jibu.
Ni kwa sababu ameshafanya nao mazoezi tayari na ameshaona sehemu gani ambayo labda anahitaji mtu wa kujifunza ama mtu wa kufanya ya kuongeza nguvu ya watu katika eneo fulani. Kwa hiyo ukiniambia kwamba viungo wengine wakabaji wapo na vitu vingine vipo na Bryson kumia kwake, bado majibu narudi kule kule. Mwalimu amefanya timu mazoezi na ameona kuna haja ama kuna uhitaji wa yule mchezaji kuingia kambini kufanya mazoezi na timu.
Sawa. Yaani haja ya Mkomola ipo, haipingiki.
Sawa.
Lakini haiwezi kuwa ni replacement ya Bryson.
Yule sio replacement.
Sio replacement.
Si unaelewa? Nimekuuliza mwanzo. Kuna viungo ngapi wakabaji ambao wameitwa kambini?
Yuko Mzamiru, yuko Mudathir, Novatus anakuja.
Sawa. Haya, hao wote na Bryson angekuwa wanne. Lakini mechi ni moja tu. Hao wote ni wachezaji katika eneo moja. Kwa tafsiri yake ni kwamba tumeshafanya mazoezi. Hawa wananifaa. Huyu kaumia. Kwa nini simpe nafasi mtu mwingine? Kutokana na mazoezi ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo kwangu mimi mwalimu yupo sahihi kwa sababu kati unafanya mazoezi kuna kitu ambacho alikiona hakipo ama anahitaji mtu akajifunze ama akakifanye, mtu mwenyewe ni huyo.
Sawa. Kwa hapo tunakubaliana kwamba sio replacement. Ni mtu tu ameletwa na yeye Mchezaji ameletwa kwa ajili
sio mtu tu, ni mchezaji.
na sio mchezaji, mchezaji wa kimataifa.
Mchezaji wa kimataifa.
Ndio.
Sawa. Kambi ya timu ya taifa inaendelea tukijiandaa dhidi ya Malawi. Mchezo huu Rashid Khamis, kwako unautazama vipi? Wapo wanaona Malawi kama si mpinzani sahihi sana kuelekea safari yetu ya kushiriki kuwania kufuzu kombe la dunia.
Sisi kama nchi tuna project kubwa ya kuweza kufanikiwa kwenye soka, sio? Na moja kati ya kuwa na miundombinu au kuwa na utaratibu ambao utatufikisha ni kuhakikisha tunakuwa na timu nzuri, tunakuwa na squad nzuri, kuanzia kwa ngazi ya vijana mpaka maeneo ambao unafikia umri wa kuweza kushindana. Lakini kimsingi mechi ya Malawi ni mechi sahihi kwetu kwa sababu bado ligi nyingi zinaendelea kuchezwa duniani. Wachezaji wanaona kama hivi na hii kalenda za FIFA, kalenda ya friendly inasitisha, wanakuja baadaye wanaondoka. Unajua aina ya wachezaji wetu sisi wa Afrika Unahitaji kuwa nao muda mrefu zaidi kambini ili uweze kufanikisha kile unachokihitaji. Mapokeo ya vitu viwili kwa nyakati tofauti, sometimes wachezaji wetu yanakuwa na frustrate, wanakuwa wanashindwa kuelewa nini na kipi wafanye kwa wakati sahihi. Wakitoka hapo wanarudi katika vilabu vyao, vilabu vyao wanatumika kwa namna ambavyo hawatumiki national team. National team mwalimu naye anawatumia kwa namna ambavyo anawahitaji kutoka na mfumo aliokuwa nao, sio? Kwa hiyo kimsingi, kwa kuanzia Malawi nafikiri ni taifa ambalo haliwezi kukupa headache kama mwalimu, kwa sababu unaona ni taifa ambalo lina level ya kawaida.
Yep.
Kwa hiyo kuna vitu ukitaka kuvipractice kwao unaweza ukafanikiwa kutokana na aina ya wachezaji ambao umewaita. Then kama una uhitaji wa wachezaji wengine, ndio kile ambacho mmekuja kukizungumza hapa, kina Bryson, sio kina Nkomola, sio kina nani. Unaona kabisa kuna watu watakuja kunifaa siku za baadaye, nitawajoin, then tuione tunafikia wapi. Lakini kimsingi nafikiri tunahitaji muda zaidi wa kuweza kukubaliana na mkakati wa mwalimu. Mimi sioni Tanzania tukifanikiwa 2020 2022, sio kwenda Qatar.
22.
Sioni Tanzania ikifanikiwa kwenda kombe la dunia, lakini tunaweza tukaandaa mkakati maalum wa kuweza kutufikisha kombe la dunia baada ya 2022, sio? Na mkakati
Shikilia hapo hapo, shikilia hapo hapo. Na wewe huioni Tanzania Qatar kwenye World Cup?
Safari ni ngumu. Safari ni ngumu na hasa ukiangalia namna yenyewe ambayo safari hii inavyoanzia mpaka inavyoenda kufika mwisho. Sababu mara baada ya hapa, kumbuka hii ni mechi ya kirafiki, sio mechi ya kuwania kufuzu ama kwenda kuitafuta hiyo tiketi. Utakapokwenda kwenye kusaka tiketi, approach ya game, hata wachezaji ambao kutana nao ni tofauti na hawa. Kwa hiyo safari ni ngumu. Ila kwenye mpira wa miguu, sababu mpira unadunda, lolote linaweza kutokea.
Ndio. Na Malawi si timu mbaya hivyo. Ni AFCON qualifier wa msimu huu.
Yeah.
Timu nyingi zimeshindwa ikiwemo sisi wenyewe. Kwa hiyo kama wao wamefuzu AFCON, maanake hiyo ni very strong team.
Ndio.
Lakini pia kwenye principles za coaching, unapotaka kuanza kujenga timu yako kuelekea kwenye mashindano, basi mechi za kirafiki unaanza kucheza zile ambazo hazina pressure kubwa kwa ajili ya kupata ile
Unajua
Tengeneza mentality kuangalia.
winning mentality pamoja na confidence. Mechi ya kwanza tu mnaanza ya kujiandaa, unakula goli 4, timu yenyewe inafia hapo hapo.
Ahmed, kuna kitu kimoja kikubwa ambacho tunatakiwa kujua na kuelewa.
Ina frustrate.
Yes.
Kwa nini mechi ya kirafiki?
Ndio.
Kwa sababu mwalimu atakufanya mazoezi kamili labda siku 7, siku ya 8 ndio mchezo utakuja. Lakini kuelekea kwenye ile mchezo wa siku ya 8, hichi mlichokifanyia mazoezi au hichi ambacho mlikuwa mnaambizana katika hizi siku 7 ndio kitu ambacho kikaonekane pale. Kitu ambacho tofauti na mambo ambayo ni vilabu labda dhidi ya Simba, labda JKT ama Yanga dhidi ya Azam na vilabu vingine. Hiyo ni tofauti. Kwa hiyo hata mpango kazi, hata muunganiko wa wachezaji ni wachezaji kutoka sehemu mbalimbali wanakuja tunacheza na mambo mengine. Kwa hiyo vitu viwili tofauti.
Haya, asante. Mshambuliaji wa Azam FC Prince Mpumelelo Dube amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara kwa mwezi Mei, huku kocha George Lwandamina naye akichaguliwa kocha bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa mwezi Mei. Taarifa zaidi na Baraka Mpenja.
Mudathir Yahya Abbas, Prince Dube sasa katika nafasi, muuaji anayetabasamu, Prince Dube! Wow! Wow! Wow, wanasemaje KMC? Huyu ni muuaji anayetabasamu, ni top top striker Prince Mpumelelo Dube. Pasi ndefu ile ikawa tamu tamu mno. Prince Dube akamlaza mtu chini kwenye nyasi, Andrew Vincent Chikupe. Tazama Kevin ya kimataifa, Kevin ya kigaidi, Kevin tamu mno. Akamuuliza Juma, angekuta amevunja miguu, kiuno, mbavu zote chali bini chakali. Wao.
Huyo ni Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme, mjenzi wa himaya ya Chamazi, muuaji anayetabasamu. Mpaka sasa ameshaenda kambani mara 14 akitoa pasi 5 za magoli na ndiye mfungaji bora anayeongoza katika orodha ya wafungaji wote wa VPL msimu huu.
Agrey Morris anakaa imara, anamgonga ninja mgongoni. Dube anajaribu shuti la mbali lile, goli maridadi kweli kweli, umbali mrefu Dube kageuka moja tu anaweka kwenye nyavu.
Kwa nini namzungumzia Prince Mpumelelo Dube? Yeye na kocha wake wa Azam FC George Lwandamina wametoa tuzo hiyo baada ya kuwashinda wenzao walioingia nao fainali kwa mwezi Mei katika uchambuzi uliofanywa mwishoni mwa wiki iliyopita na kamati ya tuzo za VPL kutokana na mapendekezo ya makocha waliopo viwanja mbalimbali nchini. Mshambuliaji huyo alikuwa na mchango mkubwa kwa timu yake mwezi Mei na kuonesha kiwango cha kuvutia akifunga mabao mawili na kuhusika katika bao moja, ambapo Azam ilicheza michezo miwili na kushinda yote. Wengine walioingia fainali ni mchezaji wa Kagera Sugar Eric Mwijage pamoja na golikipa wa Yanga Metacha Mnata ambao walikuwa na kiwango kizuri kwa mwezi huo. Hiyo ni mara ya pili kwa Dube kutwaa tuzo hiyo, ambapo mara ya kwanza ilikuwa Septemba mwaka jana. Kwa upande wa Lwandamina, alitwaa tuzo hiyo baada ya kuiongoza Azam FC kushinda michezo miwili, ambapo alizifunga KMC mabao 2-1 na Biashara United mabao 2-0 na kuendelea kubaki nafasi ya tatu katika msimamo wa VPL. Wakati huo huo, kamati ya tuzo imemchagua meneja wa uwanja wa Azam Complex Chamazi Dar es Salaam Sikitu Kilakala kwa mshindi wa tuzo ya meneja bora wa uwanja kwa mwezi Mei. Ushindi wa meneja huyo umefuatia kufanya kwake vizuri katika management ya matukio ya michezo iliyofanyika katika uwanja huo kwa Mei pamoja na masuala yanayohusu miundombinu uwanjani.
Shapiga mpira mmoja mrefu mbele kule sasa kwa Prince Mpumelelo Dube. Anaweka bao la kwanza Prince Mpumelelo Dube kwa upande wa Azam. Prince Mpumelelo Dube.
Lugha pekee ama namna pekee ya kumwelezea Dube, sema tu Dube anatisha, Dube anajua, Dube ni balaa jipya kwenye VPL. Baada ya kutoa tuzo hiyo, Dube mwenyewe anasemaje?
For me, all I can say is that thank you, thank you to my teammates, thank you to coach, thank you to everyone around Azam, thank you to the Almighty God and everyone who have been supporting me, my wife, my mom. I want to say thank you to them. Winning this award is not all about me. It's all about everyone who's putting a good work even behind the scene. So I just want to say thank you to everyone. I think it wasn't easy, especially when I came back from injury. I think I was trying not to adjust to get back to full fitness. But all I can say is that I think thank you to my teammates. They are the ones that kept believing in me. Even the coaches, they kept believing in me, giving me the chances to play. So all I wanted to do is to give back the faith that they've given me. So for me, thank you to them for believing in me throughout good and hard times.
Prince Mpumelelo Dube huyo muuaji anayetabasamu, mwana mfalme ambaye kwa hivi sasa anafanya kazi kubwa ya kujenga himaya ya Chamazi. Akiwa kwenye ubora wa hali ya juu, anapata tuzo kwa mara ya pili kwenye VPL mwezi Septemba pamoja na mwezi Mei. Anastahili mwezi Mei Prince Dube?
Ya, kutokana na waliokuwa wanashindanishwa amestahili. Amestahili. Kwanza amefunga magoli mazuri, naweza kusema hivyo.
Ndio.
Moja ya goli gumu kumfunga Juma Kaseja katika engo kama ile, lakini pia mechi na Biashara anaenda anafunga. Na sio tu kwa sababu amewafunga KMC na Biashara. Hata kiwango chake pia kinaakisi hiki ambacho nakizungumza. Unajua Dube ni miongoni mwa mastraika wageni ambao wamekuja katika ardhi ya Tanzania katika msimu huu.
Ndio.
Na wamefanikiwa kuichukua imani ya mashabiki wa Tanzania kwenye mpira wa miguu. Mechi alizocheza, changamoto alizopitia, kuumia, lakini pia kucheza kwenye timu kubwa ambayo inahitaji ama kila msimu unavyoanza inaanza na kuutaka ubingwa, kiwango alichokionyesha, idadi ya magoli ambayo amefunga, bila shaka anastahili pia hiki ambacho kimetokea, kwa sababu namba ndio kitu ambacho inakwenda kuamua ama kuhukumu kwenye tuzo kama hizi, lakini pia kiwango cha mchezaji mwenyewe kinajieleza. Light kama Dube labda pengine asingekuwa na majeraha ya hapa na pale katika msimu huu, inawezekana idadi hii ya magoli ambayo tunaizungumza ingekuwa ni zaidi ya haya ambayo amefunga.
Rashid Khamis.
Yeah.
Dube anachukua tuzo ya pili kwenye VPL msimu huu. Amefanya Septemba, amefanya na mwezi Mei.
Mei.
Sina hakika kama kuna mchezaji mwingine ambaye amefanya hivyo. Tafsiri yake ni kwamba mpaka hivi sasa Dube ndio mchezaji bora wa ligi kuu Tanzania bara.
Kwa namna ambavyo ameweza kuperform, naweza kusema anaweza kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kumtafuta mchezaji bora wa VPL
mpaka hivi sasa. Shikilia hapo, mpaka hivi sasa.
Kwa sababu ngoja nikwambie kwa nini na sita kuungana na wewe. Na sita kuungana na wewe kwa sababu narejea kwenye sifa ya tuzo yenyewe Ya mchezo wa mwezi Mei, sio?
Sawa.
Ukirejea kwenye listi ya timu zote ambazo zimecheza mwezi Mei, utagundua Simba amecheza mechi moja, Namungo amecheza mechi 7, Kagera amecheza mechi 2, Mtibwa amecheza mechi 3, JKT amecheza mechi 4, unaelewa eh? Kwa hiyo nashindwa kurejea na kufananisha viwango vya timu zingine kuweza kufanya hicho ambacho anakifanya.
Ngoja kwanza. Unasumbua mahakama Rashid Khamis.
Sema.
Namba hazidanganyi.
Namba hazidanganyi.
Katika wachezaji ambao wamechukua tuzo za mwezi ni Dube ndo ambaye amejirudia mara mbili mpaka muda huu.
Yeah.
Maana yake ni kwamba yeye ndo anaongoza kwa kuwa MVP mara mbili, waliobaki wengine mara moja moja. Tunakubaliana kwa kauli moja kwamba ndio mchezaji bora wa VPL mpaka hivi sasa.
Samahani. Hivi chama
Basi tukubaliane kwamba yeye ni bora. Ndio maana nakwambiaje? Kwa mimi kwa kiwango alichokionyesha John Bocco. Kwa kiwango alichokionyesha Mugalu.
Mechi yao ya mwisho ilikuwa ni June.
Mei wamecheza mechi moja tu, wamemfunga Namungo.
Sawa.
Sio? Namungo mwezi Mei kacheza mechi 7. Kambulia alama 6, sio? JKT kacheza mechi 4 mwezi Mei. Yanga kacheza mechi 2 mwezi Mei, sio?
Ndio.
Kwa hiyo mimi concept ya kumpa Dube na Lwandamina naielewa. Kwa sababu katika timu zote ambazo zimecheza mwezi Mei, Kagera Sugar na Azam FC ndio timu pekee zimepata matokeo 100%.
Sawa.
Kwa maana ya kucheza michezo miwili wakavuna alama 6, sio? Waliosalia wote hakuna aliyevuna alama 6. Unaona amefikisha alama 6, amezidisha michezo.
Kwa Nini? Yaani unajua
mimi ninachozungumzia mimi nakubaliana na uwezo wa Dube.
Sawa.
Unaelewa?
La kwanza.
Na nakiri kwamba Dube ni bora na anaweza akawa bora hata kwenye VPL. Ila kuna watu hawajatimiza hiyo michezo miwili kama Simba. Kwa hiyo
ndio mengine biashara. Sisi tunachokiangalia hapa ni tuzo.
Kama ni
amechukua tuzo ya pili kwenye VPL.
Ni bora.
Je, mpaka muda huu tunaweza kusema kwamba ndio mchezaji bora wa VPL mpaka muda huu?
Basi tufanye hivi. Tukubaliane kutokukubaliana.
Kwani kigezo cha mchezaji bora wa ligi kinatokana na kuchukua tuzo nyingi za
haitokani hivyo
ama zinatokana na kitu gani? Sasa ukiniambia mpaka muda huu tunabidi turudi kwa wachezaji wengine na timu zingine kuanza kuangalia nani mwenye assist nyingi, nani amefunga magoli machache na assist, amehusika na magoli mengi. Kwa sababu Dube ana magoli 14
ya msimu wa mwisho wakati hakuna mwezi ambao ulikuwa bora.
Ndio maana rejea kwenye michezo. Mchezo Septemba. Ilichezwa Septemba. Lwandamina na Dube. Hivi alikuwa Lwandamina? Alikuwa Lwandamina. Alikuwa umeelewa? Ukirejea kwenye zile tuzo ambazo walipata.
Ndio.
Timu zote zilifanana kwa alama ya michezo. Kwa hiyo ilikuwa ni rahisi kumwambia Dube na Aristica wana deserve kwa sababu wamepata alama 100%. Lakini hii mimi ndio maana nasema hivi tukubaliane kutokukubaliana. Kwa sababu kuna timu zimezidisha michezo, kuna timu hazina mchezo ambayo imelingana kina Dube ambayo imepewa tuzo. Ndio maana nakwambia hivi, kwa mimi kwa kiwango alichokionyesha Mugalu, kiwango alichokionyesha Bocco, kulikuwa kuna uwezo mkubwa wangecheza mchezo mwingine Mei wangepata matokeo. Ningekuja kukompea sasa. Unaelewa kwamba uwezo ulionyesha hawa mabwana na huyu ukiacha tu kwamba ni top scorer.
Amembeat Metacha.
Mimi hapo ndo
yani unajua hivi goalkeeper kwa nini haingii kwenye ile labda 442 kwa nini?
Na amembeat na Eric Mwijage.
Mwijage haina shida.
Nominees, lakini
Mwijage haina shida kwa sababu Mwijage naye kafunga goli mbili. Kafunga goli mbili kwenye michezo miwili, Mwadui na Mwadui na mchezo wa nani na Ruvu.
Goli mbili pia umefunga mbele ya nani? Yaani goli mbili umefunga lakini mbele ya nani?
Kwani nyinyi mnachokataa wewe mpaka sasa hivi bado sielewa.
Si ndo yani
Kwa sababu unataka kusikiliza.
wewe
Nyinyi mnachokataa nini yani? Wewe unachokataa nini?
sikiliza. Mpaka sasa hivi kuniambia Dube anakuwa moja kwa, yani mpaka sasa hivi niambia Dube anakuwa moja kwa moja mchezaji bora wa ligi. Si ndio ulichokuwa nakimaanisha? Hapo yani mpaka muda huu mimi ndo nakataa.
Mpaka muda huu. Yaani kama ligi inaisha leo pap, Dube bwana Golden Boot hapa, nenda kapumzike kwenu Zimbabwe.
Mimi ndo ni mfungaji ama mchezaji? Unake wapo umesema golden boot.
Mfungaji bora, mchezaji bora.
Mchezaji bora.
Unajua kuna mfungaji bora
Mimi hoja yangu
Hii tuzo ni ya mchezaji bora wa mwezi.
mwezi na sio mfungaji bora wa mwezi. Kwa sasa mimi nasemaje?
Sio mfungaji bora. Ndio.
Kama ni mchezaji bora wa mwezi bado.
kuna timu hazijafikia.
Kama ni kwa kigezo hiki cha mchezaji bora wa mwezi bado, kwa sababu idadi ya michezo ya Azam FC na michezo ya timu zingine tofauti. Kwa hiyo mpaka sasa hivi mimi bado tunaenda kwa namba.
Yaani concept iko hivi. Usipate tabu kufikiri. Umeelewa? Namungo amecheza michezo 7 ndani ya mwezi Mei. Katika huu mwezi Mei, Laurent Lusajo angefunga goli moja moja hapo, angekuwa na magoli 7.
Yeah.
Maana yake asingefikia idadi ya magoli aliyoyafunga Prince Dube. Lakini still Prince Dube maana yake angekuwa Laurent Lusajo ndio mchezaji bora wa mwezi Mei, kafunga magoli 7.
Angeweza.
Kwangu mimi Dube anastahili. Ni msimu wake wa kwanza na amefanya wonders. Tanzania tukapate break, huo ni Mshikemshike Viwanjani, tutarejea. Yes, tumerejea tena kwenye Mshikemshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, bado niko na Rashid Khamis pamoja na Salama Ngale. Uongozi wa Azam FC umeeleza mkakati mzito kuelekea mechi mbili zijazo ambazo watacheza na Gwambina FC katika mechi ya ligi kuu soka Tanzania bara na kisha kuelekea mkoani Ruvuma kuchuana na Simba katika mechi ya nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports.
Baada ya kupumzika kidogo kwa hichi kipindi, tulicheza mechi juzi ya kirafiki na Coast, yote katika kujiandaa kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Mechi iliyokuwa mbele yetu sasa hivi ni ya ligi kuu na Gwambina. Kwa hiyo maandalizi yanaendelea na labda pengine kocha anaweza kuhitajia mechi nyingine moja ya kirafiki kuelekea mechi hiyo, lakini mbali ya hivyo tuna mbele yetu baada ya mechi na Gwambina tuna mechi ya nusu fainali ya FA Cup. Kwa hiyo pia maandalizi yake yanaendelea pamoja na maandalizi hayo ya mechi ya Gwambina. Kwa hiyo kocha mkuu na benchi lake la ufundi wana jiandaa kwa mechi hizo mbili ambazo ziko mbele yetu. Kikubwa tunataka tumalize ligi kuu katika nafasi nzuri. Kama unavyojua mpaka sasa hivi bado ligi kuu iko wazi, lakini pia tunataka tufike mbali kwenye FA Cup, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi tuko kwenye nusu fainali. Mategemeo yetu ni kupita na kufika fainali na hatimaye Mwenyezi Mungu akitujalia tuchukue kombe hilo la FA Cup.
Moja ya malengo yenu na mikakati kama uongozi ilikuwa ni, wanasema mna jambo lenu, ligi kuu, shirikisho, na pia mlilitaja pia kombe la Mapinduzi na michuano mingine mtakaoshiriki. Mapinduzi ndo ikaenda kwa Young Africans, lakini ligi kuu ndo bado iko 50-50, huku Simba akipewa nafasi kubwa. Mnakwenda kwenye nusu fainali hii, mnaona mkakati wenu huu wa kurejea historia yenu ya kuwa wa kwanza kuchukua kombe hili itarejea, huku mkijipanga kuhakikisha mnakuwa na ubora wa kwenda kwenye fainali na kuchukua ubingwa wenyewe?
Ya, ni kweli, na kama unavyojua nilivyosema mwanzo, ligi kuu bado iko wazi mpaka sasa hivi bingwa hajatangazwa. Kimahesabu inawezekana bado mpaka pale tutakapoona kuwa sasa ndio imeshindikana, lakini FA Cup bado iko kwenye hatua ya nusu fainali na chochote kinaweza kutokea. Tuna timu nzuri na kwa kipindi hichi kuelekea mwisho wa msimu tumekuwa tukifanya vizuri kama vile tulivyokuwa tumeanza mwanzo ligi. Kwa hiyo matarajio yetu ni kumaliza ligi vizuri na kuweza kuchukua ubingwa wa FA Cup.
Wamiliki wa uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma, Chama cha Mapinduzi, wamesema mashabiki na wadau wa soka wasiwe na hofu kwa sababu ukarabati wa uwanja huo utakamilika ndani ya muda, hivyo wajiandae kushuhudia mtanange safi wa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Taarifa zaidi na Jacob Ruvilo.
Lake Tanganyika, kumbuka tarehe 28 tukiwa hapa hali ilikuwa dhofu, kuna mapoli katika maeneo ambayo unayaona sasa yakiwa ni safi. Chama cha mpira KFA kwa kushirikiana na serikali na Chama cha Mapinduzi wameweka jitihada za makusudi tangu wakati ule kuona ni kwa namna gani shughuli za uwanja zinaenda kwa kasi na haziwezi kuahirishwa kuhamishwa fainali kutoka hapa kwenda eneo lingine. Kama unavyoona kulikuwa kuna poli kwa kiasi kikubwa imefyekwa, na hivi ninavyoangalia, ukiangalia hapa sehemu za kukaa watazamaji ni kwamba ilishapigwa msasa. Tafsiri yake ni nini? Ni maandalizi ya kuweka rangi ambayo shughuli zinatajwa kuanza leo au kesho. Lakini hata kule kama ukiangalia njia yenyewe ya kukimbilia hapa ziko safi kabisa, kiasi ambacho kulikuwa kuna mapori kiasi ambacho mtu angeweza kujificha na asionekane, lakini juhudi zikionekana zimekuwa kubwa. Lakini nataka kukupitisha hapa maeneo ambayo ni vyumba vya kubadilishia nguo ambavyo vinaandaliwa, ndio vyumba ambavyo timu zote mbili zinakuwepo. Pengine tu nikupitishe katika eneo hili namna ambavyo unaweza kutazama. Maandalizi ni makubwa, mtazamaji ukiangalia ni namna ambavyo tu ndani ya wiki moja tu wakiamua kuwekeza kwa nguvu, shughuli hizi za hapa zinakuwa zimekamilika kwa maana ya rangi na vyumba viko vizuri.
Tunavunja hapa. Tunavunja hapa, hapa tutaweka mlango ule wa kusukuma. Kiasi kwamba timu sasa zitakapokuwa zinaingia kiwanjani, zinakuja kule, kuna njia tumeshapasua huko.
Ndio.
Na nafikiri siku mbili tatu hapa atakuja kumwaga moram, kwa maana timu zitakuja, zinafika hapa, zinafunguliwa milango, timu zinaingia kwenye vyumba vyao. Ina maana mashabiki wataziona timu zinatokea huku zinakwenda tayari kiwanjani, tofauti na ilivyozoeleka zamani, timu zilikuwa zinaingilia pale, zinaingia kwenye vyumba ambavyo havikuwa salama sana. Kuna watu wanaomba dua labda Kigoma tufeli, fainali iende sehemu nyingine. Kigoma hatuwezi kufeli.
Sawa.
Hatufeli kwa sababu kubwa tatu. Kwanza, mkuu wa mkoa yuko imara kuhakikisha FA fainali inachezwa hapa.
Kabisa.
Mkuu wa wilaya yuko imara kuhakikisha FA fainali inachezwa hapa. Chama cha Mapinduzi kiko imara kuhakikisha FA fainali inachezwa hapa. Pia vile vile TFF na wao wanatupa ushirikiano. Baada ya wiki mbili, wewe hesabu wiki mbili kuanzia leo. Ukija hapa wala mimi sintahitaji uzungumze na mimi, wewe mwenyewe ndio utatoa taarifa.
Leo hii sisi kama chama tunaendelea kusimamia zoezi zima la kupaka rangi kwenye majukwaa yote mawili. Jukwaa la Urusi itapakwa rangi ambao wanaanza kupaka rangi leo hii, lakini na majukwaa mengine pamoja na bati, yote hayo ni maandalizi. Kama chama tunasimama upande wetu kwamba tunaendelea na maandalizi yote kwa ujumla. Kwa kweli ukiangalia majukwaa yote yale ambayo nimekwambia yatapakwa rangi, tayari jukwaa la Urusi lishapigwa msasa lote, na ndio maana nikakwambia kwamba wakati wote rangi itaanza kupakwa. Mimi na uhakika mabadiliko yatakuwepo makubwa sana sana. Kwa mimi niwatoe hofu tu wapenda michezo wa kanda yetu hii yote na hata kutoka kanda nyingine kwamba tuna uhakika hiyo hofu waliokuwa wameijengeka kwamba hatutofanikiwa kwa sababu ya uwanja, pitch nini, mimi na uhakika hata leo niseme tu kwamba wanao nafasi ya kuja kutembelea kule uwanja wao na kuona kazi zinazoendelea.
Maini yakoje sasa?
Ama pichi nzuri, pichi nzuri tutapata uwanja mzuri sana.
Pengine tunatarajia pitch iliyonona nona lini hasa, kama baada ya muda gani?
Uwanja mzuri sana.
Baada ya muda gani unavyoona kadri mnavyo zoezi linavyoshika kasi?
Baada ukija baada ya wiki mbili au tatu utakuta uwanja wote umekaa vizuri.
Sawa kabisa. Shukrani. Ni meneja wa uwanja huu wa Lake Tanganyika ambaye zaidi pamoja na kwamba anaangalia uwanja mkubwa, lakini ni kama aliyejipa dhamana ya kuangalia pitch hii. Kwa hiyo hapa Biashara United au Yanga mojawapo, lakini Simba au Azam mmoja kati ya mbili katika timu hizo kutoka katika kila pande zitakanyaga hapa kwenye fainali ambayo itatangazwa na wenye mashindano yao hapo mbeleni. Kutoka uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma, Jacob Ruvilo, Azam Sports.
Jacob Ruvilo huyo moja kwa moja kutoka Kigoma. Kwa maneno mafupi sana, ukarabati unaridhisha?
Hauridhishi, lakini nina swali la kuhoji. Kuna timu ya Kigoma Sisters Kigoma inacheza katika mazingira yale?
Ndio. Na pale ndio wamelima. Sijui umeelewa. Kwa hiyo unaweza kujua Kigoma Sisters walikuwa wanacheza wapi. Rashidi, tumeuona uwanja pale, yanaridhisha?
Nafikiri kwa lugha rahisi majibu anaweza kaa nayo mzee Madadi. Lakini kimsingi kwa sisi ambaye tunamsaidia kuona, kusema ukweli Kigoma wametudanganya kwa namna ambavyo mambo yanaonekana. Nafikiri walitakiwa kuwa kwenye stage kubwa zaidi tofauti na hii ambayo tumeishuhudia. Yeah, mimi
Wanapaswa kuongeza nguvu zaidi.
Juhudi ya.
wanapaswa kuongeza nguvu zaidi ili kuweza kufanikisha kile ambacho wanakihitaji, unless otherwise nafikiri michezo yetu inaendelea kukua, fainali zinaendelea kuwa na heshima kubwa. Nitaungana na kauli ambayo alitoa TFF, kama hujakidhi vigezo basi watakupola kuwa mwenyeji, na sio kitu kigeni.
Na fainali ni Julai 25. Leo ni Juni 7.
Julai 25 kutoka leo, Julai
Almost kama mwezi mmoja na siku kadhaa kadhaa hivi.
mwezi mmoja
Na siku kama ngapi ngapi hivi.
kutengeneza pitch inachukua siku 30 mpaka 45.
Yeah.
Pitch
Ahmedi kidogo.
Yote kwa yote, na hata kwanza sijaona mafundi field hiyo kwanza, lakini hata ukisikia maelezo yao ni maelezo ya tutafanya baada leo, kesho, kesho kutwa moram itamwagwa. Sasa moram yenyewe ya kuipigia ramli. Kwa hiyo niseme tu kesho tutavunja hapa. Yote kwa yote maandalizi hayaridhishi.
hajaridhisha. Yeah, hajaridhisha.
Ongezeni kasi watu wa Kigoma, tunataka kuja hapo. Sasa kutoka Kigoma, hebu twenzetu Songea tukaangalia na wenyewe ukarabati wa uwanja wa Majimaji unaendeleaje. Kumbuka nusu finali inapigwa hapo ni Mnyama Simba dhidi ya Azam FC.
Ni ndani ya dimba la Wanalizombe alimaarufu kama Majimaji katikati ya manispaa ya Songea. Kama unavyoona nyuma yangu karabati kwa wenzetu wale wa kule Mtwara kule wanasema ukarabati umetaradadi, kwa maana ya kwamba kama ni nyasi zimechanua, zimefunika udongo, unaweza ukauona kwa mbali sana. Lakini pengine kuna watu wanaweza kawa na wasiwasi kwamba ukarabati huu unakamilika baada ya muda gani, na ndio lengo la kuweza kufika hapa ili kusudi niweze kuzungumza na msimamizi wa uwanja huu wa Majimaji ambayo ni manager anaye manage kuanzia ukarabati, lakini vile vile na usimamizi wa mambo mengine ambayo yanaendelea ndani ya dimba hili la Majimaji.
Hadi kufikia leo hii tumefikia kwenye 80%, tumebakiza 20% ili tuweze kutimiza 100. Hapo kama hivi sasa hizi tunamalizia malizia kutoa nyasi nyasi zile wenyewe wanaita magugu. Namalizia kutoa magugu. Imani leo pakaisha, kesho tutaendelea na zoezi lingine la kuchomea, kumaliza kuchomea mageti. Baada ya hapo tutaanza na zoezi la kupaka rangi kwenye majukwaa ya mashabiki. Baada ya hapo sasa tutaendelea tena kuendeleza kwamba marekebisho madogo madogo kama kufunga feni, vyumba vya wachezaji, kama ni maji yako tayari. Kwa hiyo tumebakiza tu sehemu chache chache sana hizo za feni, umeme uko tayari,
Na ujio wa Simba na Azam hapa ni fursa mbalimbali ambazo zitapatikana hapa, na ndio maana pengine unaweza ukazunguka huko mitaani ukaona watu wanakuwa kama wanahofu hivi wakisikia uwanja wa Majimaji unakarabatiwa. Hofu yao ni kwamba yawezekana uwanja usikamilike kwa wakati na pengine mchezo huu ukapelekwa mkoa mwingine, lakini kwa mujibu wa meneja, yeye hapa anawaondoa hofu wadau. Anasema uwanja sasa umefikia 80%. Yaliyobaki ni matengenezo madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo, na kufikia pengine tarehe 20 hivi kila kitu kitakuwa kimekamilika na
uwanja uko tayari kwa kuchezwa, hauna shaka yoyote. Na mimi napenda niseme kwamba naondoa hofu mashabiki wote wa mkoa wa Ruvuma kwamba hofu waondoe, mechi itachezwa na uwanja unaendelea vizuri na utakuwa vizuri zaidi.
pichi limeshatandikwa hapa hata hizi kamera zetu ukianza kuonyesha hapa utaona kitu kama Ulaya, lakini ni hapa hapa manispaa ya Songea. Lakini je, uwanja huu utahimili mikiki mikiki hiyo?
Uwanja huu unabeba watu 30,000, hapo ndo umejaa.
Kuna maneno fulani hivi wahenga wanapenda sana kuyatumia, hasa wahenga wa huko nyanda za juu kusini, hasa mkoa wa Mbeya, wanasema uju mwandondaga isile ikwake mbulo, yani wakimaanisha kwamba mliokuwa mnamtafuta sasa amekuja anawaka pua.
Sasa kwa muda mrefu wadau wa soka hapa mkoani Ruvuma walikuwa wana shauku ya kushuhudia mechi kubwa zikichezwa kwenye uwanja huu. Sasa ujio wa Simba na Azam hapa unakuja kukata kiu cha wana Ruvuma na wadau wa soka ndani ya mkoa wa Ruvuma. Mashujaa wa vita ya Majimaji, wao unapiga risasi, wao wanakumiminia maji, basi kila kitu kinayeyuka. Hapa ndio Majimaji, karibu tena Majimaji, lakini mechi inasubiriwa kwa hamu sana kuliko vile ambavyo mimi ninavyoongea. Kutoka ndani ya uwanja huu wa Wanalizombe Majimaji hapa manispaa ya Songea mkoa wa Ruvuma, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Mawazo Mwaijengo huyo kutoka Ruvuma huko mkoani Songea. Ushakuona mtu anawaka pua?
Labda kapaka mafuta ya vitumbua.
Wahenga wa nyanda za juu kusini wana shida kubwa. Salama Gale, Majimaji 80% wanasema wao wamekamilisha marekebisho kwa kiwango hicho. Tumeuona wote uwanja hapo na picha ni nzuri kutoka kwa Mawazo Mwaijengo. 80 ipo pale.
Ipo inaonekana. Unajua wanasema kizuri cha jiuza kibaya kinajitembeza.
Yep.
Tofauti wa Kigoma na hapa, sisi wote tumekuwa mashahidi, tumetazama na tumeona kwamba tofauti wa Kigoma na Ruvuma. Unajua nilikuuliza mwanzo ama nilisema nina swali.
Ndio.
Kuna Kigoma Sisters kule anacheza wapi? Uwanja ni huo huo, lakini timu ilikuwa inaendelea kucheza.
Yep.
Lakini Ruvuma Queens walianza kucheza miezi mingi iliyopita. Waliacha kucheza pale kwa sababu uwanja ulikuwa unarekebishwa. Kwa hiyo kama vile walivyo request kuomba huu uwanja utumike kwa hiyo shughuli, walijiandaa ile inavyotakiwa. Kwa hiyo tusubiri kuona kati ya Simba na Azam na Simba nani atakuwa anaenda Kigoma.
Sawa, tuhame sasa kwenye marekebisho ya viwanja vya fainali na nusu fainali, na sasa tugeukie mchezo wa riadha ambapo kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania ya riadha Thomas John amesema mwenendo wa viwango vya wachezaji waliopo kwenye kambi ya timu hiyo kwa sasa unatoa matumaini ya kufanya vizuri mashindano ya kimataifa ya Olympic ambayo yatafanyika mwezi Agasti mwaka huu mjini Tokyo nchini Japan. Ramadhani Mvungi ana taarifa zaidi.
Timu ya taifa ya riadha iliingia kambini Aprili mwaka huu ikiwa na jumla ya wanariadha 14 ambao wawili kati yao walikuwa wamefuzu kushiriki mashindano ya Olympic, huku wengine wakitafutiwa mbio za kuwawezesha kufuzu, ambapo mwezi Mei mwaka huu mwanariadha Gabriel Geay alifuzu kushiriki mbio hizo.
Tangia tumeanza mpaka leo naona maendeleo ni makubwa sana. Ukiangalia vijana walivyokaa hapa, hata mwenendo wao, mazoezi yao yamebadilika na yana improve kila siku.
Mpaka sasa tukitathmini namna mazoezi yanavyoenda na jinsi hali zetu za miili inavyoendelea, sema kweli tunaendelea vizuri na tuko vizuri. Hatuna wasiwasi wowote. Tuna imani kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda na jinsi ratiba zinavyotolewa na walimu wetu, tutaendelea kuwa vizuri zaidi.
Mimi ni mmojawapo ambao nategemea kupata qualification. Endapo itatokea mbio za uwanja ambapo tutaenda kutafuta qualification, na mimi na waahidi wa Tanzania kwamba nitaenda kufanya vizuri, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kwa kuwa ninaamini nitaenda kufuzu kwa sababu ninajua wapo Watanzania zaidi ya mamilioni ambao wapo nyuma yetu wakitegemea ushindi kutoka kwetu.
Tunaamini kwa mazoezi haya tunaweza kwenda kufanya vizuri zaidi huko tunakoelekea, kupeperusha bendera ya taifa kwa jinsi ambavyo Watanzania wanatamani iwe hivyo.
Hadi sasa Tanzania ina wawakilishi watatu pekee ambao wamekidhi vigezo vya kushiriki Olympic, lakini bado kuna uwezekano wa idadi kuongezeka kutokana na jitihada zinazofanywa na RT na kuwatafutia wachezaji watano mbio za uwanjani ambazo kama wakifanya vyema zinaweza kuwawezesha kufuzu kushiriki Olympic. Ramadhani Mvungi, Azam Sports, Arusha.
Kuelekea uzinduzi rasmi wa michezo ya UMITASHUMTA na UMISETA, mkuu wa mkoa wa Mtwara Brigedia Jenerali Marco Gaguti amewathibitishia wadau wa michezo kuwa tayari maandalizi yamekamilika na uzinduzi huo unatarajiwa kufanyika Juni 8 mwaka huu. John Kasembe huyu hapa.
Uzinduzi huo unaotarajiwa kufanyika wakati mgeni rasmi anatarajia kuwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Kwa sasa maandalizi hayo yamethibitishwa kukamilika kama anavyofafanua mkuu wa mkoa wa Mtwara.
Na itaanza rasmi tarehe 8 kwa shule za msingi mpaka tarehe 19 mwezi huu wa 6 mwaka 2021, na baada ya hapo tutakuwa na mashindano ya shule za sekondari kwa mikoa yote Tanzania bara na Zanzibar kuanzia tarehe 19 mwezi huu wa 6 mpaka tarehe 3 Julai mwaka huu 2021. Aidha tutakuwa na wanafunzi kwa shule za msingi takriban 3600 watakaoshiriki katika mashindano haya kutoka Tanzania bara mikoa yote, na kwa upande wa shule za sekondari takriban wanafunzi 3840 watashiriki katika mashindano haya. Aidha, nitumie fursa hii kuhakikishia wanamichezo wote, wadau wote wa michezo na Watanzania kwa ujumla kwamba maandalizi yote ya msingi yamekamilika na mkoa wa Mtwara uko tayari kuwapokea wanamichezo, walimu na wasimamizi wa michezo hii tayari kwa mashindano haya kwa shule za msingi na shule za sekondari.
Kwa upande wake, mratibu na msimamizi wa mashindano hayo kitaifa amesema hatua zote za uratibu zimefikiwa.
Waamuzi na waratibu wa mchezo moja moja wamekuwepo hapa wakiwa wanaendelea na mafunzo katika viwanja mbalimbali, na mtakapokwenda kwenye viwanja mtawakuta wakiendelea na mafunzo yao, lakini pia wakiwa wanafanya final touches za viwanja.
Nakuja kuambia mashindano tutashindana vizuri na tutajitahidi na tunaamini kombe tutalichukua na maandalizi yapo vizuri.
Maandalizi bado yanaendelea vizuri na tuna uhakika tunashinda mechi zote.
Tutaweza kushinda katika mashindano yetu na tutashika katika ushindi wa kwanza.
Karinda watatuona, Karinda wataicheki, Karinda sindi lazima.
Kutoka Mtwara anaitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Michuano ya Rede ya Nyamwija Cup imefikia tamati mwishoni mwa juma lililopita kwa timu ya Kisutu kutoka kata ya Hananasif kutoa ubingwa ikifunga Mabibo mabao 2-0. Katika mchezo huo wa fainali uliochezwa kwenye uwanja wa shule ya msingi Hananasif, umati mkubwa wa watu ukiwa umehudhuria ulikuwa burudani tosha kwa mashabiki. Mgeni rasmi mbunge wa viti maalum Janet Mahanga amesema fainali hiyo ni mwanzo mzuri wa mshikamano kwa wanawake kuenzi michezo inayopotea na historia yake.
Nitakaporudi bungeni mwisho wa mwezi huu baada ya bunge la bajeti, naomba tukae na timu zote 12, tutengeneze vikundi vya mabinti, timu hizi tuziendeleze na tuendelee na mambo mengine zaidi ya michezo. Tufanye madarasa ya ujasiriamali, nitahakikisha fursa hii iwafikie. Natamani na ninapenda kuona ninyi mnanufaika na nafasi hii. Mmenichagua mimi kama mwakilishi wenu, nitawatendea haki.
Cha kwanza kabisa napenda kushukuru watu wote waliofika mahali hapa kushuhudia fainali zetu za Lede. Kusema kweli nimefarijika, watu wamejaa, watu wamekuwa wengi, yani imekuwa hata zaidi alivyotegemea. Kwa hiyo napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia sio mwisho wa mashindano. Hapa ndo kwanza tumeanza na tunafikiria kwamba tutaenda mbele zaidi, kama mlivyoona viongozi walikuwepo, na kwa sasa na pia mbunge ameahidi kwamba kutoka bungeni akirudi timu zote zilizoshiriki tutakaa chini, tutafanya na vitu vingine vizuri zaidi. Tutaanza na semina za ujasiriamali. Kwa hiyo utaona mashindano haya yamezaa manufaa kwa watoto wa kike.
Michuano ya cricket kwa wanawake inatarajiwa kufanyika Tanga kwa kushirikisha timu 4 kuanzia Juni 18 hadi Juni 27 mwaka huu kwenye viwanja vya Usagara. Wachezaji 64 wanatarajiwa kushiriki michuano hiyo maalum kutafuta kikosi cha timu ya taifa ya wanawake ya kriketi itakayoshiriki michuano ya kufuzu ushiriki wa kombe la Afrika.
Kwa sasa hivi tuna mashindano ya wasichana ambayo yatakuwa na timu 4, na mashindano haya ni kwa ajili ya kuweza kufanya matayarisho na kuchagua timu ya taifa ya wasichana ambayo itakayoshiriki katika mashindano ya Africa Qualifier hapo baadaye. Kwa hiyo ukiangalia mashindano haya yanashindanisha timu 4, na hizi timu 4 ni timu ambazo combined side ambazo zinatoka katika center zetu, kwa maana ya center ya Morogoro, Tanga, Arusha pamoja na Dar es Salaam. Na katika hizi timu 4 kila timu ina wachezaji takriban 16 ambao sasa tutachagua 24 ambao ndo wataweza kuunda timu ya taifa ya wasichana ambayo itakayoshiriki katika mashindano ya qualify mwezi wa 9 mwaka huu.
Tumejiandaa vizuri katika mashindano haya na nina imani na matumaini kwamba tutachukua ubingwa Hamna, yani wachezaji wapinzani wenzetu ni wachezaji wazuri, lakini hamna competition kwetu.
Nategemea ushindi mkubwa katika mkoa wetu na pia wachezaji wenzangu naamini wamejiandaa vizuri. Wapinzani tunawamudu.
Katika michuano hii tumejiandaa vizuri na tuna matumaini kombe litabaki Tanga. Wapinzani wetu wako vizuri ila sio sana, kwa sababu tutajua jinsi ya kuwakabili, kwa sababu sisi na sisi tunafanya mazoezi.
Kuelekea mashindano haya tumejipanga vizuri, mimi na wachezaji wangu tunatumaini tutacheza vizuri, kikombe kitabaki kwetu. Wapinzani wetu tutaamudu, hawatusumbui kwa sababu tunawazoea, tunajua weakness yao iko wapi.
Yes, taarifa hiyo ya mchezo wa cricket inatufikisha tamati ya Mshikemshike viwanjani kwa siku ya leo. Ulikuwa nami Ahmed Ali, mwenzangu ni Salama Ngale pamoja na Rashid Khamis. Na sasa moja kwa moja tutakwenda kumtafuta mtu anayeng'aa pua.
Poa.
Sawa bwana eh?
Ndio.
Sawa, tuzetu.